Desemba.
Haya, sasa leo tuna mchuano ambao tutauonyesha leo somo KTN Home saa 1.
Saa 1 eh? Sasa hivi ya karibia 10:15 hivi, sio?
Ni mchuano upi somo? Denmark, Eriksen.
Eriksen mgonjwa wetu atakuwa anatizama Denmark dhidi ya Lukaku, Ubelgiji.
Denmark dhidi ya Lukaku Ubelgiji. Ndio mchuano ambao tutakuonyesha leo usiku saa 1.
Naam.
Dimba la Euro, Denmark dhidi ya Ubelgiji. Kumbuka kwamba Denmark walipoteza mchuano wao wa ufunguzi staftahi ile dhidi ya Ufini haswa baada ya Eriksen.
Bwana we. Na walipigwa na Finland bwana.
Lakini pia kocha anasema bwana ule mchezo hatungeucheza maanake kisaikolojia tulikuwa tayari baada ya Eriksen bwana.
Na hata mimi nilikuwa nafikiria utachezwa. Nikaona bwana baada ya nusu saa wanasema itachezwa ile mechi. Binafsi yangu nahisi ingeahirishwa.
Ingeahirishwa, si ndio?
Kisaikolojia Denmark hauko katika hali nzuri na wakafungwa.
Hawa bwana kina Lukaku walishinda mchuano wale wa ufunguzi, si ndio? Kwa hivyo
Sasa wao wakishinda leo ya 16 sawa na Italia.
wameingia katika raundi ya 16 bora, sawa na Italia, Wales.
Naam. Wales bado. Maanake wana alama 4. Kushinda na wanahitaji sare mechi yao ya mwisho dhidi ya Italia.
Naam, hujambo mpenzi mtazamaji na karibu katika makala ya Zilizala Viwanjani. Natumai kwamba ubuheri wa afya. Tulikuwa tuanzianzia mambo ya kafi na somo wangu Hassan Ali Kauleni, hususan kwa sababu ya taarifa hizo ambazo tumezipata, tumezipokea
Kuanzia kesho, sio? Tarehe 18 naona eh?
tarehe kuanzia kesho tarehe 18
Vihiga, Kisii, Nyamira, Kakamega.
kaunti 13.
Sijui akakosea wakataja Kwale.
Kwale tuko ule ukanda mwingine bwana. Tulikuwa tumefungiwa somo.
Mnafuata sheria wa.
Sisi watu ubaya. Mitandaoni nitakuza kauli inafungamana na dimba la Euro somo, sio?
Naam, bila shaka
Tulikuwa tuuliza nini leo?
kama watampa tabasamu Eriksen Denmark, au sio?
Na je, Denmark itampa Christian Eriksen tabasamu katika mchuano wao dhidi ya Ubelgiji leo usiku katika mchuano wa dimba la Euro kundi la B. Wapo kundi la B eh?
Naam.
Kwa hivyo nakuuliza, je, ni ubashiri tu, tupatie ubashiri wako.
Jana tulianza kundi la A.
Manake sasa wajua Denmark wakishinda yule mgonjwa wetu bwana Ganga Ganga bado apokea Ganga Ganga bado ya mganga.
Na nilikuwa nafanya utani na jamaa. Uona ile siku amepelekwa hospitalini, kisha mechi ikachezwa kipindi cha pili na wakafungwa bao.
Naam.
Nilikuwa naambia yule bwana asipewe hizo habari. Anaweza akazimia asipate fahamu tena.
Unajua somo tulikuwa na chumba cha habari dakika chache zilizopita kwa na huo mdahalo kwamba huyu bwana hafai kufuatilia hii michuano, lakini yeye yupo katika mitandao ya kijamii bwana.
Naam. Azapata mshtuko ule amue.
Naona kila saa, oh, anatuma Twitter, oh, asante, thank you guys.
Thank you guys.
Bwana apumzike bwana, atulie tu sasa.
Kwa sababu wakifungwa leo wanaaga mashindano.
Atulie bwana Eriksen bwana, atulie.
Kupumua anasaidiwa na mashini. Amewekewa kifaa maalum cha kusaidia moyo, sio? Hali si nzuri.
Tupo mitandao ya kijamii, somo ni @Ali Kauleni Twitter, IG Ali Kauleni,
Yeah, verified, yeah? Verified.
yako ni verified ama we are.
Yeah. Uendelee.
So, sitaki kukatiza bwana.
Ha?
Kwa heshima yako, kwa semaje?
Ya Facebook utaona verified.
Verified.
Yeah.
Mimi ndio Twitter niko verified.
Maana waigizaji wengi.
Makuzo Mkangai. Bahaji na Bahaji Ahmed. Alama reli Zilizala Viwanjani. Bado uko nayo Hisense hapo?
Yeah. Official partner wa Zilizala Viwanjani Euro.
Wazilizala na Euro.
Naam.
Tutacheza majuu.
Hisense.
Tutacheza majuu bwana.